Kwa sababu una sura ndio maana mtoto wangu aliona amshike na hizo madawa.
Mjinga kwa mtoto. Unafikiria mwenzangu pia anaweza kutaka wewe ni single mother? Katafute mumeo, tafuta mumeo na umwambie mtoto wako pia atafute mume wake.
Ai, unafikiria mimi naweza taka, unafikiria mimi naweza taka, unafikiria mimi naweza taka huyo bwanako?
Mbavu.
Ongea na daktari wako, nyamaza.
Hiyo makosa utaona saa ngapi?
Basi nyamaza. Mimi nasema hakuna makosa mtoto wangu ako nayo, na mimi naona tu iko sawa.
Ni sawa.
Yes.
Wewe unaona iko sawa?
Iko sawa. Mi naona iko sawa kwa sababu ni akili ya mzee ndio ya kufikiria vizuri, ama ni macho yake ilimdanganya, mi sijui, lakini mi najua kwamba mtoto wangu ako sawa na sina shida.
Juu ni mzee wangu anajipendekeza.
Kwa hivyo hauoni shida yoyote hapo hivi?
Anajipendekeza. Hakuna shida yote.
Sasa kwa ufupi mimi niulize tu hivi kwa sababu sitaki pia kuwapembeleza sana kwa sababu mimi niko kazi yangu. Mimi nataka nikuambie hivi. Unanipatia ruhusa nifanye kazi yangu.
Fanya. Ruhusa nayo nilikupa tangu tulipokutana juu.
Umesikia?
Ai, hakuna kitu mnanitisha nayo. Hakuna.
Hakuna mwenye anakutisha. Hakuna mwenye anakutisha.
Hakuna kitu naweza niambia, hata ijalishi wewe ni daktari wa wapi, sijui ni wa wapi.
Mimi sawa sawa, haina neno.
Mimi sitaki kujua, lakini mi najua vizuri, mimi sitaki kujua.
Majuto ni mjukuu, ngojea.
Hakuna. Mi niko sawa.
Ni sawa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Guy, we ako wapi? We unasikia Guy, ati nini?
Kuja kai.
Ati nasikia aje?
Kumeharibika.
We aje na huku ni kwangu?
Hey! Madamu amekuja amechafua kila kitu.
Ni nini mbaya? Eh?
Kelele kelele kelele, mama mdomo.
Hapana we, hapana we, aje? Kwani yeye ni nani?
Amependa mpaka
We ni nani umekuja huku kwangu? Wewe ni nani umekuja aje?
huku ni kwako.
Huku ni kwangu, huku ni kwangu.
Hey, hey, hey. Ni kwa mtoto wako ama ni kwako?
Wewe ni nani?
Ni kwa mtoto wako. Kwa hivyo umekuja kufanya?
Angalia huyu, wewe umekuja kama nani huku?
Umekuja kufanya? Fanya chenye umekuja kufanya, fanya.
Na sikujui kwanza wewe ni nani?
Hapa ni kwangu.
Huku si kwako, huku ni kwa mtoto wangu.
Hapa ni kwangu. Muone.
We, hebu acha ujinga.
Mjinga kama mtoto wake.
Acha ujinga wewe.
Usiniletee wewe.
We, usijaribu kwanza kunitishia, unasikia?
Hapa ni kwangu. Ona leo vile ameenda kama nini?
We, hebu utoke kwanza nje.
Eh? Mbona unaogopa?
Inafaa kwanza utoke nje. We ni nani?
Nitoke nje niende wapi?
Wewe ni nani kwanza?
Wewe ulijengewa hapa.
Huyo maka, huyo mtu ako wapi kwanza?
Wewe ulijengewa hapa. Mtu mgani?
Huyo mwanaume mwenye mnajidai naye ati bwanako, bwanako.
Unaona vile heshima hadi mume wangu tunamuita mume wangu.
Hapana tu, ni nani huyo?
Wewe usiniletee, usiniletee.
Ako wapi huyo bwanako? Kwanza ako wapi? Ako wapi ama ni haribu haribu hii nyumba saa hii?
Amepanda mpaka bedroom.
Ako wapi? Ako wapi saa hii?
Ona mjinga kama mtoto wake.
We! Huyo usiniletee na wewe.
Hai, kwenda huko bana.
Hebu toka nje kwanza, hata sijui unafanya nini huku.
Hata una heshima, mama mkubwa sijui unavaa aje.
Hebu toka huku kwanza.
Kwenda huko, hata una adabu.
Wewe sijui hata hebu angalia venye unakaa hadi unakaa aje.
Jione unaangalia.
Angalia viatu zenye umevaa.
Mjinga kama mtoto wake. Na ndio maana mtoto wako anatumwa na wazee.
Stupid, toka nje. Toka nje.
Juu ni mjinga kama wewe.
We mwangalie, hata una sura, hata una sura smart.
Hata una adabu. Hebu jione vile linakaa.
Angalie, hata una shape smart.
Mtoto ametoka kuokota huku nje.
Kumbe ndio maana hata mzee alikataa akafanya mtoto wangu toka nje.
Hebu jione. Kazi ni kula pesa ya mzee wangu.
Hebu angalia mtoto wangu venye ni mrembo.
Mtoto wako kitu gani? Kile kimeng'arika, kitu chenye kimekauka, kimekauka mpaka hakina nyama hata kwa mwili.
Toka nje. Nakwambia utoke nje, toka nje. Huku si kwako, huku ni kwangu.
Kinafaidika na pesa ya mzee. Usijaribu kuniguza, usijaribu kuniguza.
Usijaribu na wewe pia kuniguza, unasikia?
Usijaribu kuniguza.
We, huku ni kwangu, toka nje.
Hapa sio kwako. Muone mjinga huyu.
Toka nje.
Sitoki.
We, hebu toka nje.
We, usiniletee za ovyo.
Huku si kwako.
Sitoki. Hapa ni kwangu.
Huku ni kwangu.
Hapa ni kwangu.
Huku ni kwangu na mtoto wangu, unasikia wewe?
Hapa ni kwa mtoto wako, sio kwako.
Toka.
Wewe unalalangwa na huyo mzee?
Hebu toka nje falai.
Wewe unatumiwa na huyo mzee?
Toka nje.
Sitoki, sitoki.
Toka. Nakwambia utatoka.
Ona vile anakaa, hadi anatisha.
Huku ni kwangu. Na ndio maana nimejenga huku na mtoto wangu, nasikia?
Unakaa aje? Sasa unakaa aje?
We, nisikuone huku wewe.
Mjinga kama mtoto wake.
Wewe ni nani?
Ndio maana kila kitu kitu tabia yake.
Hata una aibu,
Na ndio maana kuna mzee
Kwani
hata una
mpaka saa hii.
unampigia huyu mama simu?
adabu. Mwangalie venye anakaa.
Eh?
Ndio maana unamzaa juu
Hebu angalia venye unakaa.
Wewe unampigia simu?
Hata ukae kama mtu mwenye ameolewa na huyo mzee.
Hebu muone vile anakaa.
Na angalia mzee wangu, huyo mzee wako venye, ndio maana anafuata mtoto wangu juu kwa sababu ni mrembo.
Jione vile kinakaa. Mrembo wapi?
Hata una sura.
Kile kitu kimekauka ni kama kikulangi.
Hauna sura. Si unaona venye kako smart juu ni juu ni slay queen.
Kiko smart na nini? Kiko smart na nini?
Na ndio maana mzee alimpenda hivyo.
Sangetongozwa na mme wake.
Na wewe mwenyewe unakaa aje?
Mbona akafuata mme wake? Alafu tu uko pale umekalisha pale hayo matako yote mme wangu akulishe.
Unakaa aje?
Hebu
Hata ni
Mwangalie hii.
ngoja, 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 ngoja.
adabu hamna.
Oh, nini?
Ngoja, hebu niwaulize. Unajua nyinyi ni watu wazima. Nyinyi ni watu wazima. Ni nini mnajaribu kuonyesha hata kwa huyo house manager? Ni nini mnajaribu kuonyesha?
Si ni huyu? Si ni huyu?
Ndio nashindwa na amekuja kwa mtoto badala ya nyenyekee, yeye ni kelele.
Hebu rudi ketini pale. Hebu kaa pale. Keti pale.
Huku ni kwangu, huku naweza kaa mahali nataka.
Enda kaa pale.
Yes, naweza kaa mahali popote.
Keti pale. Keti huko.
Naweza kaa mahali popote juu huku ni kwangu.
Tunaweza kaa mahali popote.
Huku ni kwangu na mtoto wangu, unasikia?
Ujifunze kuingia kwa heshima kwa mtoto wako.
Si ati heshima, heshima gani na huku ni kwangu na mtoto wangu?
Unamvaliaje kijana mkwe hivyo, unamaanisha nini?
Kwani si nilikuwa nimeenda soko, nilikuwa nimeenda shopping, nilikuwa nimeenda soko.
Ni wewe ameoa, ni wewe ameoa.
Ndio maana nilikuwa nimevaa hivyo.
Mjinga kama mtoto wake.
Wewe una adabu, ndio maana una sura, na ndio maana wewe ni mweusi.
Na ndio maana mnakataliwa, ni kufuata wanaume za watu tu, badala ya mtafuta wanaume wenu.
Hata una sura.
Sura vitu gani? Sina sura, nilipenda yule yule.
Unakaa sasa aje? Ai, na ndio maana mzee alichagua mtoto wangu.
Mtoto wako alichagua ni malaya.
Ah, hakuna cha malaya hapo, ni wewe ndio malaya kwa sababu hujui kutunza bwana.
Ni kukosa akili. Sijui kutunza bwana nini, anamtunza na nini isipokuwa madawa tu mmemwekea.
Hujui. We kwenda madawa gani?
Mume wangu mmemshika na madawa tu.
Kwenda na huko kwa sababu una sura ndio maana mtoto wangu aliona amshike na hizo madawa.
Kama mwenye heshima unavaaje hivyo ukija kwa mtoto? Unafikiria mwenzangu pia anaweza kutaka wewe jua ni single mother? Katafute mumeo, tafuta mumeo na umwambie mtoto wako pia atafute mume wake.
Ai, unafikiria mimi naweza taka, unafikiria mimi naweza taka, mimi unafikiria mimi naweza taka huyo bwanako?
Mvae kama watu wa kwenu.
Bwanako mwenyewe anakataa kwa na sura gani?
Ana sura gani anakulisha na amekujengea?
Umbwa yeye hata hana adabu.
Mbona unateta?
Mwangalie venye unakaa.
Usimtukane mume wangu, unasikia?
Usiniletee na wewe.
Juu bila yeye huwezi kuwa hivyo.
Kwani wewe ni nani?
Bila yeye huwezi kuwa hivyo.
Unaniambia kwanza unaongea huku ndani kama nani?
Mwanzo mshukuru kabisa.
Toka hapa wewe. Hata sikujui.
Mshukuru kabisa.
Namshukuru juu ya nini?
Mshukuru sana mume wangu amewatoa mahali. Sijui mngekuwa mmekufia wapi.
Ni juu ya mtoto wangu. We.
Atija mtoto wake.
Yes.
Kile kitu, kile kinyangarika.
Mtoto wangu ni slay queen.
Ngojea. Mwanamke na maskin tight kwa mtoto. Na anajua kijana mkwe hapo.
Wewe.
Maskin tight tu.
Hebu tulia. Nani amekupigia simu tuko hapa?
Ni huyo msichana wa huyo msichana wangu, huyo house girl yake ndiye ameniita.
Mm.
Hata actually nilikuwa naenda soko, alafu sasa akakuja akanipigia simu akaniambia, alipigia msichana wangu akaniambia kwanza nikuje na huku.
Mm. Mm. Mm.
Msichana wangu alimpigia, huyo house girl alipigia msichana wangu. Msichana wangu akaniambia, "Mam, kimbia kwa sababu nasikia kuna mwanamke amevamia huko, asiniharibie vitu." Ndio maana sasa nimekuja nashangaa napata huyu nyangarika hapa.
Ati nyangarika.
Hata hana adabu.
This my land, this my house. Na yule ni mzee wangu.
Your house. Nini naonyesha ni house yako?
Ni mzee wangu.
Mzee wako ni kusema
So yeye
Tumezaa na yeye.
hakuna bwana ya mtu.
amekuambia aje? Wacha matusi tafadhali. Yeye amekuambia aje?
Ameniambia nikuje juu huyo house girl amevamiwa na huyu.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu ati sijui ati ni sijui ni bwanake, sijui whatever.
Mm.
Hata sijui anajiita nini, ati sijui anaitwa nani huyo mwanaume.
Lakini si huyo mwanaume ndiye anawalisha.
Ndiye anatulisha ndio, lakini hangetuma huyu akuja tufuruge huku. Eh?
Mbona unasema afai mtoto wako hana sura?
Juu kwa maana yeye mwenyewe ndo anajipendekeza kwenye mtu, kuna mtoto wangu mwenyewe ndo anajipendekeza na ni mzee.
Ati anajipendekeza wakati unapokea mazawadi zikitoka na huko. Si umfunze mtoto wako tabia, ukamfunze umwambie atafute vijana wadogo huko nje.
Ai, mtoto wangu kwanza ni slay queen na najivunia.
Kwa hivyo ajiuze.
Hebu nikuulize, kuna jambo umezungumza vizuri hapo hivi.
Ajivuni, ajuzi.
Tuseme huyu Marcus ambaye ndio bwana ya msichana wako anajipendekeza kwa msichana wako.
Yes. Si ni huyo Marcus sasa anajipendekeza kwa sababu huyu msichana wangu alimpata ndio kwanza, kitu ya kwanza msichana wangu ni mrembo.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza hata ukimwona ni mrembo.
Mm.
Kitu cha pili hana shape, eh?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Aya, kitu cha tatu ni msichana ni rangi ya dhao.
Mm. Okay, sawa.
Eh.
Sasa wewe kama mama na uliona kuwa huyu mzee ni mkubwa kwa msichana wako, wewe kama mama umefanya nini?
Yes, ni mzee.
Ni jukumu gani umechukua kama mama?
Sasa ile jukumu mimi nilichukua, nilijaribu kumkataza, hata nikajaribu kwanza mi hata sikatazi mtoto sana, nakataza mzee.
Mm. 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 Mm.
Juu huyu mzee hana adabu.
Mm.
Unaona, ni mzee mwenye hata hana heshima kwanza, hata hana hata
Hana heshima na
Lakini
adabu.
unapokea mazawadi hujui zinatoka wapi?
Ah, wewe kwanza usifai kujibu kitu.
Eh? Hujui zawadi na wewe ni kupokea tu mama mjinga kama wewe.
Nyamaza.
Mbona usikae kujielewa?
okay, hebu nikuulize hivi. Huyu mzee anajipendekeza kwa msichana wako,
Yes.
lakini tukibaini kuwa huyu mzee ndiye amesababisha wewe uko hapa hivi.
Huyu mzee hata kama amesababisha ni kwa sababu aliatraktiwa na hiyo urembo ya mwanangu, ya mtoto wangu, ndio maana akanijengea nyumba.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hata kama amenijengea na huyu mwanamke ametoka sijui wapi na huko amekuja, sasa angeenda kwake, hangemlea, angekuja huku.
Mm.
Amekuja huku kama nani?
Huyu amekuja hapa kwa mwelekeo wangu, sio yeye amekuja. Hakuna mtu mwenye alikuwa anajua huyu, hata ajui kama kuna nyumba kama hii hapa hivi.
Na mbona na wewe umlete huku? Wewe hufai kumleta huku. Unamleta huku kwa nani? Unamleta huku kama nani?
Huyu ni dokta wangu na naona kile upumbavu wenye mmefanyia bwanangu.
Ati dokta wako. Ah, usinilete na hiyo udokta yako, peleka huko.
Kila upumbavu mmefanyia bwana, zile dawa zenye mmemwekea zinawarudia.
Hakuna.
Zitawarudia.
Zitaenda in Jesus name.
Mnaenda kukauka kama vitu zingine. Hata mtakuwa mnaangalika.
Hakuna. Haziwezi nishika.
Heri mngeangalika huu wakati mpate wazee.
Mi naamini tu, naamini Mungu. Najua Mungu ako na atatushindania.
Na tunaamini Mungu.
Eh.
Naamini Mungu wakati unatumikiwa na Bwana wenyewe.
Sasa Bwana wenyewe nini?
Yaani mama single, mtoto ni single.
Hebu tembea kwa hiyo mgongo kama umeandika ni bwanako.
Sijaiona familia ya kijinga kama hii yako.
Andika kwa mgongo, huwa unasema ni bwanangu kokote kwenye anaenda.
Na ndio maana bwanako alikukataa juu ya hizi tabia. Ndio maana bwanako alikukataa.
Mwangalie.
Tafadhali ningeomba msiweke matusi ndani tafadhali. Kwa ile heshima ya mimi kuwa hapa, unajua mimi nilikuwa naondoka. Sasa na utaratibu ambao mama nani, msichana anaitwa nani?
Anaitwa Lisa.
Msichana, hiyo tabia vile, yani tuseme tu vile umekuja. Okay, ni haki yako kwa sababu tuko kwa boma yako.
Yes.
Lakini vile ambavyo umekuja, hata ungetaka kuuliza kwa ule utaratibu, mwanzo mimi ni nani? Of course uliniona pale airport. Na uliniona siku support kile msichana wako na mme wa huyu wamefanya. Mimi I was not there, siku support kabisa. Lakini kulingana na vile huyu amenisii nimfanyie kazi, ndio sababu mimi nimemleta hapa kuja kumuonyesha kuwa nyumba ambayo alikuwa akionyeshwa ni hii. Lakini nyumba ambayo amejengewa ni vitu viwili tofauti.
Lakini sasa shida iko wapi? Shida sasa iko wapi?
Aya, na sasa wewe kama mzazi, ndio hakuna shida, lakini baadaye utakuja kulia shida iko.
Eh.
Wewe kama mzazi, unajua msichana wako ana practice witchcraft?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Mi najua hakuna kitu kama hiyo.
Je, unajua msichana wako ameteka bwana wenyewe mawazo?
Hii ni baraka tu. Amemtaka juu ya urembo tu, ni sura tu ndo ili attract huyo bwana, lakini si ati ameingia mahali pabaya. Hapana. Nakania mtoto wangu ako na sura smart.
Sura gani ile mtoto ako nayo isipokuwa komo tu?
Wewe, wewe uko na nini?
Ni komo tu. Ati sura.
Nyamaza, nyamaza.
Kitu chenyewe ndio kile kile.
Hebu nikuulize hivi.
Eh.
Jichukue katika viatu vya huyu. Kama ingekuwa wewe ni huyu, ungefanya nini?
Ah, mimi
Jichukue katika hizo viatu, wewe ungefanya nini?
ndio ningetafuta maombi, ningetafuta Mungu venye amekutafuta, lakini sasa na yeye sasa angeshawishi huyu mzee amjengee nyumba ambayo ni nzuri kama hii, lakini si ati sasa akuja kuvamia huyu mtoto wangu, atakuja kuja kutuvamia huku.
Aja kuja, unajua kuna kitu hapa hivi, labda simu ambayo umepigiwa simu ambayo haieleweki. Hapa kukuja kufamiwa. Ile kitu huyu amepata kijana yako ambaye ni mzee wake akiwa bedroom na mfanyakazi alikuwa na towels.
Yes.
So huyu akajukulia ni kana kuwa, of which nimemwambia hata mimi kuwa huyu msichana hana shida yote kwa sababu yeye anafanya kazi yake. Ni kazi yake kutandika kitanda, ni kazi yake kuangalia room ziko sawa, ni kazi yake kuangalia vitu viko sawa kwa sababu ni house manager. So hakukuwa na makosa yote ya yeye kupatikana pale. Lakini sasa simu ambayo umepigiwa kuwa amekuja kufamiwa haikukuwa vile.
Mi nimeambiwa amevamia.
Na mimi nataka nikwambie wewe kama mama, unisikize tu vizuri, kwa sababu mimi kwa mwelekeo wangu ninapofanyia mtu kazi, sipendi kunyanyaza mtu na sipendi mtu anyanyazwe.
Yes. Nakusikiza.
Mimi hupenda mtu afanyiwe haki yake. Leo hii nimepata nafasi ya kuongea na wewe kama mzazi. Nimekuuliza tu vizuri, unajua msichana wako ana practice uchawi?
Mi sijui.
Umesema hujui.
Siwezi sema ati najua juu sijui.
Sawa sawa. Aya, pili, unajua msichana wako amenimanipulate akili ya yule mzee? Umesema hujui.
Hapana, mi sijui. Kwa maana mi sijui.
Unajua vile ambavyo tunavyoongea saa hii kuna transfer ya pesa ambao msichana wako ameenda kutoa pesa kwa akaunti ya yule, kuenda kutransfer kwenda kwa akaunti yake.
Na mbona sijamuona na pesa yoyote?
Huwezi muona kwa sababu ni kitu ambayo ameenda kutransfer.
Sijamuona na pesa yoyote juu hajaniambia kitu kama hiyo.
Hata mzee wa huyu ameconfirm kuwa ameenda kufanya transfer. Pili, unajua msichana wako amemanipulate mzee wa huyu. Sasa hivi vile ambavyo tunavyoongea kuna gari imeandikwa, imetolewa kwa jina ya mzee, imerudishwa kwa jina ya msichana. Unajua hivyo?
Na sasa si hivyo ndio vizuri juu ni baraka.
Kwa hivyo hauoni shida hapo hivyo.
Ah, kuna shida.
We unafurahia.
Mimi niko sawa.
Uko sawa.
Eh.
Uko tayari kwa consequences zenye zinaenda kutokea kwa msichana wako?
Haina shida, mi sina shida na hiyo, lakini hakuna kitu itamtokea.
Sasa hiyo ataona shida saa ngapi wakati anapewa kila kitu, hata kibiriti.
Hakuna kitu itamtokea. Ah, we nyamaza na wewe. Na we ni nini? Si nyamaze.
Mwanamke hawezi tafutia hadi kibiriti, hadi chumvi ya 10.
Ah, we nyamaza. We naongea na huyu daktari wako, huyo daktari unasema daktari wako huyo.
Ataona makosa mtoto wake saa ngapi babe? Huyu daktari wangu, eh.
Sawa, naongea naye, siongei na wewe. Naongea na daktari wako, nyamaza.
Hiyo makosa utaona saa ngapi?
Basi nyamaza. Mimi nasema hakuna makosa mtoto wangu ako nayo, na mimi naona tu iko sawa.
Ni sawa.
Yes.
Wewe unaona iko sawa?
Iko sawa. Mi naona iko sawa kwa sababu ni akili ya mzee ndio hayakufikiria vizuri, ama ni macho yake ilimdanganya, mi sijui, lakini mi najua kwamba mtoto wangu ako sawa na sina shida.
Juu ni mzee wangu anajipendekeza.
Kwa hivyo hauoni shida yoyote hapo hivi?
Anajipendekeza. Ah, hakuna shida yote.
Sasa kwa ufupi mimi niulize tu hivi kwa sababu sitaki pia kuwapembeleza sana kwa sababu mimi niko kazi yangu. Mimi nataka nikuambie hivi. Unanipatia ruhusa nifanye kazi yangu.
Fanya. Ruhusa nayo nilikupa tangu tulipokutana juu.
Umesikia?
Ai, hakuna kitu mnanitisha nayo. Hakuna.
Hakuna mwenye anakutisha. Hakuna mwenye anakutisha.
Hakuna kitu naweza niambia, hata ijalishi we ni daktari wa wapi, sijui ni wa wapi.
Mimi sawa sawa, haina neno.
Mi sitaki kujua, lakini mi najua vizuri, mimi sitaki kujua.
Majuto ni mjukuu, ngojea.
Hakuna. Mi niko sawa.
Ni sawa.
Hiyo ni yenyu.
Juu unakula na unakunia.
Hiyo ni yenyu.
Eh.
Hiyo ni yenyu na huko.
Na wache ikuwe yetu.
Na hata hizo sitoshi ati nafaa mtoke kwa hii compound. Hata sijui mnaongea nini hapa. Hata sielewi. Mtoke nje.
Kwani ni kwako?
Eh.
Mzee wako alikujengea hapa? Hapa ni kwako?
Si huku bwana ya mtoto wangu ndio boyfriend ya mtoto wangu ndiye amenijengea huku.
Hiyo ni kukosa akili.
Mwangalie. Kosa akili ni wewe.
Nafukuza watu kwa wako.
Kwa wako wapi? Mwangalie vile. Peleka huko zako, enda zako huko.
Umeamua.
Eh.
Hauna shida na hiyo.
Sina shida. Mimi niko tayari kunyonyesha hadi.
Chochote kitakachotokea uko sawa nayo.
Nitanyonyesha.
Iende kawa mnashirikiana kupeleka mzee kwa ushirikina, amshirikiani, anafanya yeye mwenyewe.
Ah ah. Hata hatushirikiani, lakini mi najua mtoto wangu aendangi kwa ushirikina. Hiyo ndio mi najua.
Kwa hivyo chochote kitakachosaliwa uko tayari kunyonyesha kabisa.
Kabisa. Eh, juu mi najua niko 100% mtoto wangu aendangi kwa washirikina.
We toka nisubiri hapo hivi tukitoka nje.
Hiyo ndio mi najua. Mimi najua hivyo.
We toka nikusubiri hapo hivi.
Utanyonyesha.
Hakuna kitu unanitisha nayo, kwenda zako wewe.
Utanyonyesha.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Nataka tu nikuambie kitu kimoja.
Niambie.
Wewe ni mzazi. Na mzazi anatakia mtu mazuri. Unatakia msichana wako mazuri. Lakini wacha nikufungue akili tu nikwambie kuwa hii njia ambayo umeachilia msichana wako atembee ni njia mbaya. Umeona? Njia yenye umeachilia msichana wako afanye nini?
Atembee.
Atembee ni njia mbaya.
Sasa njia gani hiyo? Na hakuna.
Unajua naongea mimi na wewe, ndio sababu nimemtoa yule mwanzo. Naongea mimi na wewe. Mimi ni Dr. Ondigo na nimefanya mengi kusaidia watu. Mimi nataka tu nikufungue mawazo kidogo.
Eh.
Nikwambie wewe kama mzazi, mtoto akikunia pacha lako au kati pacha, huo unachukua maji na sabuni unaliosha na unaendelea na maisha.
Ehe.
Lakini wewe kile ambao umefanya kama mzazi, huo umekata pacha.
Ah ah, hakuna mahali nimekata.
Umekata pacha.
Bado.
Hilo pacha ambalo umelikata itakuwa vigumu kulirudisha.
Ai.
Aya, jambo lingine la pili. Wakati ambapo unapoenda kulima, umepanda maragwe, huwezi kuvuna mahindi, utapanda tu yale maragwe. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hiki ambacho umepalilia itakuwa vigumu kukifuna. Mimi nataka tu nikueleze, umesema kuwa daktari wa aina gani? Sawa, ni daktari huyu wa aina gani?
Juu mi sikujui.
Ni vizuri huwezi nijua, lakini mimi kwa utaratibu ndio nakwambia kuwa wewe kama mzazi ungekaa na msichana wako umweleze, ijapokuwa tunatafuta pesa, wacha hizi pesa zitoshe hapa, wachana na mzee wa wenyewe. Pili, hii vitu ambao tunaendelea kufanya kwa sababu na hakika unajua ni kitu gani msichana wako anafanya, wacha muache. Lakini kwa sababu umekubali na umesema wewe uko tayari, mimi sina shida, tutatembea na mwishowe usikuje kulia.
Kuna kitu labda ungetaka kusema?
Wacha niseme hivi, wacha niseme jambo la mwisho. Mimi hai, sijui hata niseme nini. Wacha tu basi nijirudie tu nione by then nimefanya makosa. Wacha nitaketi na mtoto wangu, nitazungumza naye.
Ni vizuri kama umeanza kuleta ufahamu. Lakini narudia nikikwambia, mtoto akikunia pacha, pacha huwa halikatwi, linasafishwa na maji na maisha yanaendelea.
Huwa linasafishwa. Sawa.
Tafadhali usikubali kuona mtoto wako akiangamia kwa sababu ya pesa ukafurahia.
Ni sawa.
Mimi hilo ndio jambo nitakuachia nalo na utanitafuta.
Ni sawa.
Wacha nifanye mazungumzo. Wacha nifanye mazungumzo na huyu kwa sababu sasa twende tu, kwa sababu najua hii boma tumefukuzwa.
Tumefukuzwa.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Haya mambo yote unayoyaona hapa, haya mambo ambao huyu msichana anayofanya, haya mambo yote mama amekuja na kifua. Mama anajua msichana wake anashiriki ushirikina. Mama anajua msichana wake anashiriki ushirikina. Na mama umesikia amesema kuwa yeye ako tayari kwa chochote kitakachosaliwa, yeye atanyonyesha.
Atanyonyesha, yeye hana shida.
Sasa tunapoondoka, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda utulie, wacha fimbo ya Musa ifanye kazi yake.
Asante.
Kwa sababu siku zote atafutaye achoki, na akichoka amepata.
Hachoki. Na akichoka ashapata.
Sasa sisi hatutachoka, mimi sitachoka kukufanyia kazi. Vile ambavyo tuliingia kwa huu mlango ndivyo tunavyotoka kwa utaratibu ya fimbo ya Musa.
Asante.
Amani ya Bwana itembee pamoja nawe. Twende.
Amen.